نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله رحمكم الله، اعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kuregesha shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha na neema nyingi sana, neema tunazozijua na neema ambazo hatuzijui, na neema kubwa kabisa ambayo Allah ametuneemesha sisi ni pale alipotuchagua na akatufanya tukawa miongoni mwa Waislamu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameniongoza mimi akakuongoza na wewe, akatufanya tukawa miongoni mwa Waislamu. Na wallahi isingekuwa Allah kutuongoza leo pasingepatikana na yeyote katika Uislamu. Uislamu ni maisha ya mwanadamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Watu uliza Uislamu ni nini? Dini. Uislamu ni maisha yako kiukamilifu. Ukitaka uishi maisha mazuri katika dunia hii, lazima uishi vile Uislamu unavyotaka. Ukitaka uweze kufaulu kesho akhira, lazima uishi vile Uislamu unavyotaka. Uislamu ni neema ambayo Allah ametuneemesha. Uislamu ndio dini ambayo Allah ameiridhia kwetu sisi. Katika khutba ya mwisho yake Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, aya inateremshwa mwishoni, aya mwisho kabisa akisema nini? Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah anasema leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikazitimiza neema zangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nikaridhia Uislamu kuwa ndo dini yenu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, hakika ya dini mbele ya Allah si nyingine yoyote isipokuwa Uislamu. Dini hii ambayo Allah ameichagua ndio dini ambayo Allah ameniruzuku mimi na wewe. Wallahi tunalazimika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tunalazimika kumshukuru Allah. Si ujanja wa yeyote kati yetu leo tukawa ni Waislamu, si kwa sababu wazazi ni Waislamu, babu zetu walikuwa Waislamu, marafiki ni Waislamu. Ni Allah ametuchagua ndio tukawa Waislamu. Kwani hamjaona watu miaka 100 wamekaa miaka 50, 60, 70, mwisho katika maisha yao wakaacha Uislamu? Au hamjaona watu Wakiusaidia Uislamu mpaka kufariki mwisho, wamesimama kidete katika kuusaidia Uislamu, lakini wakaaga dunia hali ya kuwa si Waislamu. Mfano mzuri na mashuhur maarufu ambaye sote tunaijua, ammi yake Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam Abu Talib amesimama katika kumhami Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Makuraish, hamwezi mkamdhuru kijana wangu, mtoto wangu. Akamtetea, lakini mwisho anaiaga dunia hii ala millati ajdadihi, juu ya mila ya babu zake ambayo ni kuabudu masanamu. Uislamu ni neema, na maana Uislamu ni full submission to Allah subhanahu wa ta'ala, kujisalimisha kiukamilifu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo utakapofanya hivyo ndo utakuwa ni miongoni mwa wale ambao wamefaulu fi dunya wal akhirah. Lakini jani hii na safari hii ya kuishi kama Muislamu hakiki ngumu. Safari hii ya kuishi kama Muislamu mkamilifu ni ngumu. Ndo pakawa na maadui ambao kwamba hawataki wewe uishi kama Muislamu. Miongoni mwa maadui hao ni wale ambao tutawataja katika khutba yetu ya leo, arba'u a'da, maadui wanne ambao wako na wewe kila siku na wako mbioni katika kukuangusha wewe, na wako mbioni wa kufanya wewe usiwe mwenye kufaulu katika dunia hii. Na maalasaf shadid, masikitiko makubwa, wengi kati yetu tumeangukia katika traps hizi. Adui wa kwanza, an-nafs, nafsi yako. Kama tunavyojua, nafsi imegawanyika katika vigawanyiko vitatu. Kuna nafsi lawama, kuna an-nafsu almutmainna, na kuna an-nafs al-ammaratu bisu. Nafsi yenye kujilaumu, pale ukiteleza tu unaanza kujilaumu, mbona nimefanya hivi, mbona nimefanya hivi. Kisha kuna nafsi ambayo mja amejitahidi akakaa vile Allah anavyotaka, akaishi vile Allah alivyomwamrisha. An-nafsu almutmainna, nafsi yenye itminan. Kisha kuna huyu adui huyu an-nafs ambaye ni al-ammaratu bisu, nafsi ambayo kwamba inakuamrisha wewe katika kufanya maovu, nafsi ambayo mara kwa mara ya kukumbusha kufanya maasia, nafsi ambayo haitaki kukaa katika taa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika suratu Yusuf Allah akituambia kuhusu nafsi asema, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika ya nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Sasa twawajibika mimi na wewe, nafsi hii tuweze kuinyoosha, tusiisikize na tusiifuate. Watizame masahaba wake Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, walisimama kidete na hawakuisikiza nafsi zao. Sahaba amekuja kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Rasul, tizama mgongo wangu huu. Amekubali Uislamu, akachomwa mgongo wake ukakatwakatwa, yanaonekana nyama zimetoka toka, lakini wakasimama kidete. Khabbab ibn al-Arat mgongo wake umechomwa, umekatwa katwa, Lakini angetaka kupata matamanio ya nafsi yake, ingemwambia kuwa ukiacha Uislamu wewe hupitii tena shida kama hizi na maumivu kama hizi. Mus'ab bin Umair akiishi maisha mazuri, akipita sehemu inakaa muda mrefu, harufu ya perfume yake yasikika bado. Amekubali Uislamu mpaka wakati wa kufariki kwake hana mavazi, hana nguo ya kustiri, shuka moja tu, ukimfunika kichwa miguu yanaonekana, ukimfunika miguu kichwa kinaonekana. Huyu alikuwa ni tajiri kule Makka. Angetaka kufuata nafsi, basi angerudi kule katika maisha ya luxury, lakini walizikontrol nafsi zao, hawakufuata matamanio ya nafsi zao. Kaif leo mimi na wewe wajua kabisa mimi hii sigara navuta yanidhuru mapafu yangu, wajua kabisa hii miraa naokula yaniumiza afya yangu, wajua kabisa bangi hii naovuta yaniumiza mimi, wajua kabisa hizi dawa za kulevya ninazotumia mie zaniua pole pole. Wewe wajua kabisa hii mambo ya haramu, kila nikifanya zinaa pana uwezekano nikashikwa na ukimwi, lakini nitafanyaje? Tukajisalimisha kwenye nafsi zetu. Adui wa kwanza ambaye mara kwa mara na yuko mbioni ili akuangushe wewe ili usiweze kufaulu ni nafsi yako. Idhibiti nafsi yako isije ikakuangamiza. Adui wa pili, al-asdiqa as-su, marafiki waovu, marafiki ambao si wazuri, hawakutakia kheri. Tunakuona bwana, siku hizi swali hii na sunna zote uziachi, na wewe pole pole. Huyo kijana alikuwa anamwabudu Allah, mara baada ya masiku mwaka haumwoni tena msikitini. Alikuwa mtiifu kwa wazazi wake, mara ghafla anaanza kuwajibujibu. Alikuwa ni mtu mwenye heshima kwa wazee, leo yeye ndo anayewasubiri mtaani awashikie vipanga. Tukija katika Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuwa kuna baadhi ya watu watakuja kulalamika, watakuja kujuta, ya lait. Kuna wale siku ya Kiyama watakuja kusema ya laitani kuntu turaba. Hapa ndo maasi Allah. Kesho siku ya Kiyama wakiona wale wanyama, mnyama mwenye pembe hapa duniani amempiga mwenzake ambaye hana pembe, siku ya Kiyama Allah yamjalia huyu mwenye hakuwa na pembe awe na pembe, lipiza kisasi, analipiza kisasi. Mwisho baada ya wanyama pia wameshalipizana, Allah anawaambia wote kuweni mchanga, wanabadilika wote wanakuwa mchanga, basi khalas, mambo yao yameisha. Huyu ambaye amemwasi Allah akiona scenario hii asema hawa yanikwisha, mimi pamoja na kuwa leo nahesabiwa, pamoja na kuwa leo yule niliyomdhulumu leo namlipa, kama ni kumpatia thawabu zangu au ni kuchukua madhambi zake, na mwisho baada ya hapo bado motoni pia naingizwa khalidina fiha. Ya laitani kuntu turaba, ya laitani ningekuwa mchanga kama wanyama, ingekuwa mambo yangu yamekwisha kabisa. Ikhwani, sisi kwa mchezo mpaka wanyama wanalipawa haki zao. Leo wewe umeumiza wangapi leo?
Mpaka wanyama wanalipiziwa, yani haki yao inaregeshwa. Leo wewe umeua wangapi leo? Umeibia wangapi leo? Wazazi wako umewadharau mara ngapi leo? Ya laiti ya kwanza hii, ya laiti ya pili, ya laitani qaddamtu lihayati. Ukishaona kesho siku ya Kiyama wanaoingiza peponi wameingia peponi, wewe wajikuta kuwa ebana, sina mema mie, naenda motoni. Hapo mtu anasema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti ningejitangulizia kitu mbele, ningachana na dunia nikamwabudu Allah, ili leo na mimi ningeingia peponi. Hii ni ya laiti nyingine. Ya laiti nyingine, ya laiti ningewafuata watu wema, faafuza fawzan adhima, na mimi nikafuzu. Miongoni mwa ya laiti zingine na majutio mengine, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Ni huyu adui wa pili ambaye tunazungumzia leo, rafiki mwovu, rafiki ambaye amekuona wewe umechukua njia yako, mimi sasa hivi naenda kumsoma nimjue Allah, nijue alivyoishi Rasul sallallahu alayhi wasallam, walikuwa vipi masahaba, tabi'in, tabi'i tabi'in, walikuwa vipi wao. Wakaja wakakwambia, e bwana we, sisi hapa tunatengeneza hela, sisi tunatengeneza hela, we bado kalamu tu. Chini ya aya hii katika tafsiri ya Al-Mazhari, Qurtubi na tafsiri zingine wanasema Utba ibn Abi Mu'ayth alikuwa na tabia akirudi kutoka kwa safari huwakaribisha wale viongozi wa Makka wa Makuraish, akiwaandalia chakula. Wakati miongoni mwa hao wageni walioalikwa alikuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul anamwambia, mimi chakula hiki sikili mpaka wewe useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Utba anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ar-Rasul akala chakula cha walishi wake yule. Umayya bin Khalaf rafiki yake Utba wa karibu anakuja kwake, anamwambia, wewe vipi, utawaacha vipi babu zako? Utba anamwambia, mimi nimesema tu ili ale. Asema sikuamini, mimi sikuamini. Ukitaka nikuamini, nenda kwa Muhammad sasa hivi, mtemee mate katika uso wake. Utba anakuja anamkuta Rasul, anamtemea mate. Sasa siku ya Kiyama huyu Utba huyu anauma vidole vyake. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ambaye huyu aliofanya makosa, huyu dhalim, huyu almasi Allah, anauma vidole vyake, anasema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti nisingemfanya fulani bin fulani. Utba anasema ya laiti nisingemfanya Umayya kuwa rafiki yangu. Mimi na wewe tutasema ya laiti fulani nisingemfanya rafiki yangu.
Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza baada ya haki ishanijia, nishajua kumbe nikisali sunna, kumbe nikisali sala, kumbe nikifunga, kumbe nikifuga ndevu zangu, kumbe nikiacha mihadarati, kumbe nikiwatii wazazi wangu, kumbe nikiwa mtu mwema mwenye tabia nzuri nitafaulu. Imenijia huyu amekuja akanitoa mimi, akanifanya nikaacha kuswali, nikazini, nikasikiza nyimbo, nikaacha kusoma dini yangu. Ya laiti singemfanya rafiki yangu huyu, leo niko motoni mie. Leo niko motoni mimi. Majuto lakini hayasaidii. Majuto wakati huo hausaidii, hamna tena kurudi duniani. Huyu mtu akishaona madhambi yake, ashaona mauti yashamfikia, anaona huku ninapokwenda kumbe sio kwema huku. Hata idha hadara ahadahum almaut, mpaka pale mauti amemfikia mmoja wao, anasema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarak, ya Allah, nirejeshe duniani nifanye yale mema niliyoyaacha mimi, zile sala nilizoziacha nirejeshe niziswali, yale mema niliyoacha nirejeshe niyafanye. Lakini Allah anasema kalla, never, innaha kalimatun huwa qailuha, haya maneno tu ambayo yanaropokwa tu basi. Kisha sasa mje unajutia na unakuta kuwa hamna pazuri unapoelekea. Adui watatu, hubu dunya, mapenzi ya dunia. E bwana, kuna kesho aina mbili. Kuna kesho yani kesho Jumamosi, na kuna kesho ni siku ya Kiyama. Hii kesho ya kwanza hii, sote hapa kila mmoja ukimuuliza kesho na hakika utafika, sema sijui, Allahu a'lam. Lakini je, kiyama kitakuja, kila mmoja anakubaliana. Sasa kesho ambayo huna uhakika nao, mbona tuende mbio? Na kesho huna uhakika ya kuwa utafika, yani siku ya Kiyama, mbona tuichezee? Kwa sababu ya siku moja au mbili katika dunia hii tukaiacha janna yote. Ayuqal hat, hii yaingia katika akili au katika dhihni ya mmoja wetu kweli? Wama matau lhayati dunya illa alghurur, maisha dunia si chochote isipokuwa deceiving sight. Wewe utaona kwa unafurahika, leo nimekuwa bilionea, leo mimi nimefuzu, leo hivi, leo vile. Mara ghafla tu mauti yashakufikia wewe, kwisha. Kuna yule mmoja alikuwa akimpeleka mtoto wake shule kila siku, madrasa hakutaka kujua kuhusiana nayo. Siku mtoto amemaliza university, yupo katika sakarat, baba anakuja anambia, mwanangu. Mtoto anambia, usinizungumzishe mie wewe, dunia umenipa yote, lakini Allah hukunipa mie. Wewe nitakushtaki mbele ya Allah. Dunia umenipa, lakini akhera hukuichukulia umuhimu. Tumeenda mbio, mimi nitakuwa daktari, mimi nitakuwa hivi, nitakuwa vile. Mtu amechukua cheti anafariki na cheti chake, akhera patupu. Haya mapenzi ya dunia yasitupelekee sisi tukaipoteza akhera yetu, tukamkosa Allah.
Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Adui wa nne si mwingine ila ni shetani. Shetani alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akisujudu sana mpaka akapawa laqab aitwa Aba Sajda. Lakini pale alipoumbwa baba yetu Adam alayhi salam, malaika na huyu Ibilisi wakaambiwa msujudieni Adam alayhi salam. Iblisi aona vipi tena, akakataa kumsujudia Adam alayhi salam. Alipoulizwa kwa nini umekataa kumsujudia, asema ana khairun minhu, mimi bora kumliko huyu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto, huyu umemuumba na udongo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wewe umelaaniwa, wewe huko katika rahma zangu na wewe motoni utaingia. Tizama Iblisi anamwambia nini? Ya Allah, kwa sababu unaenda motoni, basi hawa huyu Adamu kizazi chake mie nitawaangamiza, nitawajia juu yao, chini yao, kulia, kushoto, mbele na nyuma, nitahakikisha nimewaangamiza hao, nitawafanya watabadilisha maumbile yao, nitawafanya hawa watasikiza mziki, watakuasi wewe. Iblisi anajua kabisa mimi naenda motoni, ana uhakika yeye anaenda motoni, hataki kwenda peke yake, asema nitakuchukua na wewe. Maskini ukafuata steps zake ukamasi Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama yeye amekaa katika mimbari yake fi jahannam, anawatizama, anaambia mie sikuwa na nguvu juu yenu, sikuwa na uwezo kuja nikavuta nikashika nikalazimisha maasi Allah, lakini mimi nimekuja tu nikawadanganya danganya kidogo na nyinyi mkaniamini. Allah aliwaahidi kuwa nyinyi mkimwabudu Allah mkaishi maisha yenu mkimtii Allah mtaingia peponi, na mimi pia nikawaahidi, leo mimi naenda kinyume na ahadi yangu. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu wenyewe. Na Allah tayari ashatwambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shetani ni adui yenu, mchukueni kama adui. Hawa maadui wanne hawa, nafsi inaamrisha maovu, marafiki waovu, mapenzi ya dunia na huyu sheitani. Tukae mbali na wao. Kuna njia mbili katika dunia hii, imma shakira wa imma kafura. Imma njia ambayo kwamba itakufanya wewe mja wa kushukuru au mja wa kukufuru. Kesho siku ya Kiyama kuna grupu mbili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Grupu moja ingia peponi, grupu nyingine ingia motoni. Wewe jiulize, mie naenda wapi? Je, nitachukua njia hii ambayo itanifanya niwe mja wa kushukuru na mja mwenye kumwabudu Allah, na mwisho nitakuwa miongoni mwa wale wanaoingia peponi, au mie nipo katika grupu yenye kumasi Allah na mwisho kuishia motoni? Jiulize wewe mwenyewe. Kisha niwahusie na kujihusia nafsi yangu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، وأن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.